Naam, ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea ambapo leo inakutanisha nguli na wanamisoka wa hapa Tanzania na kule Tunisia na Afrika kwa ujumla. Hapa tunazungumzia Simba Sport Club kutoka Tanzania na Esperance de Tunisia kutoka kule Tunisia. Sasa leo wanakutana ambapo Simba wamesafiri kutoka Tanzania kule Dar es Salaam kuelekea Tunisia kuifuata Esperance de Tunisia, ambapo mchezo huo unapigwa leo kwenye uwanja wa Tunisia kule kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Simba Sport Club bila kupoteza muda, chini ya kocha Steven Barker ameamua kuachia lineup mapema sana, na kikosi kinachoanza tunacho hapa Tubone Media. So endelea kukaa nasi ili ujue kikosi kinachoanza, na pia nikukumbushe tu wewe mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu na uwe umejiunga kwenye familia hii ya michezo na burudani. Sasa ligi ya mabingwa ikiendelea kule Tunisia ambapo Simba Sport Club wameamua kuachia lineup mapema. Kocha Steven Barker wa Simba Sport Club ameamua kuachia lineup mapema kikosi cha kwanza ambacho kitaenda kuvaana na kutoshana nguvu na Esperance de Tunisia kule Tunisia. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, golini kwenye miamba mitatu amekaa Abeli, na hii imetokana ni baada ya magolikipa wote kuumia. Hivyo basi Abeli amepata nafasi ya kuanza kwenye milingoti mitatu, lakini namba 2 Shomari Kapombe, team captain, tunajua uwezo wake Shomari Kapombe wa kuzuia pia kushambulia, na ameanza kama namba 2. Lakini namba 3 ni ingizo jipya Kibabage, ambapo Simba Sport Club wamemsajili Kibabage kutoka Singida Black Star na amekuwa ingizo jipya na ameanza kwenye kikosi cha leo dhidi ya Esperance de Tunisia akicheza kama namba 3, na tunajua uwezo wa Kibabage akiwa uwanjani. Lakini namba 4 anacheza Chamou Karaboue na namba 5 akimaliza na pacha wake pale Lucien Delorme ambaye wanasema sula sio roho, Lucien Delorme ambaye amekuwa akimaliza namba 5, na tunajua uwezo wake wa kuclear na uwezo wake wa kufanya marking akiwa kwenye lango lake la kuzuia mashambulizi. Lakini namba 6 wameanza na Nabii Kamara, tunajua uwezo wake wa kupiga pasi na pia kuzuia. Nabii Kamara yuko vizuri sana. Lakini namba 7 ameanza na Elie Mpanzu ambaye tunajua huyu ni winga hatari sana mwenye uwezo wa kuwakomba hata mabeki wawili watatu na kuweza kupiga pasi za mwisho na kuweza kufunga kabisa. Lakini namba 8 ameanza na Morris Abraham, kijana mdogo huyu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuchungulia lango na kuweza kupiga pasi za mwisho. Lakini namba 9 ameanza na mtu mzima Soa ambaye ana uwezo wa kufunga, ambaye wanamuita Soa funga funga Terminator, ambaye ana uwezo wa kufunga. Lakini namba 10 ameanza na Clatous Chota Chama, ingizo jipya la Simba Sport Club baada ya kuondoka msimu uliopita kwenda Young African na kuondoka tena Young African kwenda Singida Black Star. Hivyo basi Chama amerudia Simba na leo moja kwa moja ameanza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuwavaa Esperance de Tunisia. Chama anakaa kama namba 10. Tunajua historia ya Chama kwenye kupiga pasi za mwisho, lakini pia kwenye kuamua mechi kubwa kama hizi na Esperance de Tunisia. Sasa hicho ndo kikosi cha Steven Barker leo kuendelea kwenda kuwavaa na kutoshana nguvu na Esperance de Tunisia. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, je, umekionaje kikosi hicho? Wapi kocha amebugi na wapi kocha amepatia? Tukutane kwenye comment hapo. Hakikisha umeachia comment yako, na kama bado hujasubscribe hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification na kupata video, uwe wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.